Nilitamka kwamba itakuwa ni dhambi iliyopitiliza ambayo haitakuwa na uvumilivu. Magari haya tumepewa leo, halafu kesho yakawa yamechakaa. Magari haya yamepewa kwa sababu ya kusaidia shughuli za wananchi kutoka kwenye misongamano, kuwafanya watu wafuate sheria za usalama barabarani, watu waelimishwe taratibu sheria za usalama barabarani. Halafu sasa sisi tutoke kwenye malengo yaanze kutumika kinyume na sheria. Nimetamka kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitavumilia matumizi ya ovyo, matumizi yenye maudhi ya rushwa, matumizi ya kubambikiza watu kesi, matumizi ya kunyanyasa watu. Yaani vyombo tumepewa visaidie huduma, halafu sisi tugeuze sasa viende katika malengo hayo.
Leo tumepokea gari moja jipya aina ya Toyota Hilux double cabin. Kwa kweli haya ndo magari yanayotufaa kwa hapa. Bwana Jamali yuko hapa, naye yuko kama mjumbe kwenye kamati zetu. Jamali, karibu sana, na tunashukuru pia kwa magari yenu, muangalie tu kutupunguzia bei ili tuweze kujitoa zaidi. Na pikipiki pia tano kwa ajili ya kazi za trafiki kwa mikoa ya Ilala. Nafahamu pia kuwa kamati ya mkoa wa Kinondoni walitoa gari aina ya Toyota Probox na pikipiki 4 hivi karibuni. Yote hayo ni kwa sababu ya pamoja tunatambua kazi nzuri inayofanywa na askari wetu, na ndio maana wenye viti kupitia kamati za usalama barabarani tunapambana kutafuta vitendea kazi kama hivi ili kusaidia juhudi za kudhibiti ajali za barabarani na kukwamua misongamano katika barabara zetu. Aidha, huu sio mwisho wa kukabidhi vyombo vya moto kupitia kamati zetu kwa lengo la kusaidia utendaji kazi za usalama barabarani, na mimi na kamati yangu ya kanda tunategemea kukabidhi gari kwa ajili ya kazi za ofisi ya ZTO na pikipiki tatu zitakazoongezewa kwa maratio. Bado tunakamilisha taratibu za manunuzi na tutakapokuwa tayari tutakuomba tena ili uje upokee vyombo hivyo kwa niaba ya jeshi.
Ni kuahidi mwenyekiti Mr. Knife na makamu mwenyekiti kwamba gari hili nitasimamia ili liweze kufanya au kutekeleza majukumu yake yale yale yaliyokusudiwa. Lakini pia ni kuahidi hizi pikipiki ambazo zitakwenda kila wilaya kwa ajili ya kutatua changamoto za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuwahi kwenye matukio ya ajali, lakini pia kutatua tatizo la foleni, kwamba nitasimamia, na mimi naahidi kwamba nitasimamia kwa karibu kuona kwamba pikipiki hizi zinatumika kwa dhamira ile ile iliyokusudiwa kama ulivyoeleza hapa.